Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo ilitokea siku ya jana pale katika futari ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kiukweli kuna baadhi ya matukio ambayo nadhani watu wengi sana walikuwa labda hawajayaona au hawajajua kwamba yalitokea. Ni kwamba sio tu kwamba labda kulikuwa tu na ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha Harmonize na Diamond wakiwa wanapeana mikono tu, hapana. Ni kwamba hii issue bwana iliendelea. Ni kwamba kumbe kulikuwa na mpaka video ambazo zikiwa zinamuonyesha Sallam SK, Diamond Platnumz na Harmonize wote wakiwa wamekaa meza moja wakiwa wanapata chakula cha jioni ile, yani iftari. Yani ni kwamba Diamond, Harmonize pamoja na Sallam SK wote walikaa meza moja kwa ajili ya kupata iftari siku ile ya jana jioni, kitu ambacho kiukweli nadhani watu wengi sana labda walikuwa hawajajua au hawajaona hiyo. Ni kwamba hilo tukio nalo pia lilitokea na limekuwa ni moja kati ya matukio ambayo yamemake headline vile vile. Kama nilivyokuambia ni kwamba kwa hapa Tanzania sasa hivi bwana, story ambayo inao trend zaidi ni kuhusiana na hili tukio la Diamond na Harmonize kuonekana pamoja na kuonekana kama vile ugomvi wao tayari umekwisha, kutokana na kwamba wamepeana mikono, wamerekodi video, lakini pia kumbe walikaa meza moja na kupata futari kwa pamoja pale Ikulu baada ya kukaribishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan siku ya jana, ikiwa ndo siku ya kwanza kabisa ya mfungo wa Ramadhani, ambapo kuna peji nyingi tu kiukweli zimeripoti kama nilivyokuambia kwamba kulingana na ukubwa wa jambo lenyewe, basi peji ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hili ni nyingi sana, na hapa nataka nikusomee baadhi ya peji zilivyoripoti kuhusiana na swala hili moja kwa moja bila kupoteza muda. Kuna peji hapa wameandika kwamba umegundua nini hapo, tazama kwa makini. Hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha nini. Ngoja tucheki maoni hapa ya wadau wamezungumzaje. Kuna mtu amesema kwamba bwana, nimegundua kwamba wewe ni mnafiki. Kwa mtu amesema bwana, wewe hapa anaitwa Ndege Violet anasema kwamba bwana, hadi raha pembeni vijana, anasema kwamba penda nini vijana, mjue kusameheana, hakuna aliye mkamilifu hapa duniani. Kwa mtu amesema kwa kweli nimegundua kwamba kweli kabisa huu ugomvi wote ulikuwa tu ni wachochezi ndio wanaosababisha ugomvi wao wenyewe, wala hawana mabalaa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Aisha Mshana anasema kwamba bwana, samehe 7 mara 70, ole wake mkataa amani. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mbona jamaa hizo meza hiyo meza haimuhusu na anabonga sana, wenzie wapo kimya, haoni aibu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa mtu hapa anaitwa Omara TZ amesema kwamba bwana anapigia watu makelele wakati wa kula. Hii ni tabia, hii tabia nimechapwa sana. Haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli mbona kama vile konde hali chakula hapo mezani. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli jamaa anajielezea kweli, wenzio wamenyamaza kimya. Umeona bwana, hivyo ndivyo wadau wanavyoeleza au wanavyozungumza kuhusiana na hii issue. Umeona bwana, lakini ukiachana na hilo kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, Diamond alivyokula chakula pamoja na msanii Harmonize kwenye iftari ya Ikulu. Alafu hapa akaandika hapa chini kwamba bwana, hivi ndivyo ilivyokuwa usiku wa kuamkia leo baada ya Harmonize na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz kula chakula cha pamoja Ikulu. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, Harmonize akila chakula cha pamoja na Diamond. Umeona bwana, hivyo ndivyo page ambavyo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Lakini page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hapa bado tu Alikiba kupatanishwa pamoja na Diamond. Naona hii movie yetu inakaribia kuisha, sijui itakuwaje. Okay, kuna mtu mwingine hapa Abi Kubanga amekuja amepost amesema bwana, pale pale walipomaliza mzozo wa Yanga na Faisal ndipo hapo hapo waliposhikana mikono Harmonize na Diamond Platnumz kwa mama Kizimkazi. Filimbi ya mwisho, Ramadhani Karim. Ameandika hivyo Abi Kubanga akiwa anamaanisha kwamba kama unakumbuka vizuri kulikuwa kuna story ambayo pia ilitrend sana kuhusiana na mambo ya football hapa Tanzania. Kipindi kile kulikuwa kuna mzozo kati ya timu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans Yanga dhidi ya mchezaji wao wa muda mrefu ambaye anafahamika kwa jina la Feitoto, ambapo kulikuwa kuna mzozo, lakini huu mzozo ulikwenda kuisha Ikulu. Umeona? Na hapo hapo Ikulu ndipo ambapo Diamond na Harmonize pia wamekuja kushikana mikono. Ameandika hivyo Abi Kubanga.
Okay, ukiachana hayo yote bwana, ngoja tucheki maoni ya wadau wanazungumziaje kuhusiana na hii issue. Kuna mtu amesema kiukweli wakiungana game itakuwa imechangamka. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kabisa Kiba alivyo na kiburi, sasa movie itaendelea hii mpaka mwaka 2050. Watu wanadai kwamba hiki kitu ambacho kimetokea kwa Harmonize na Diamond sidhani kama kitakuja kutokea kwa Diamond na Alikiba, kwa sababu anadai kwamba Kiba ana kiburi, labda atakuja kupatana na Harmonize, atakuja kupatana na Diamond kipindi amezeeka mwaka 2050. Kwa mtu mwingine amesema bwana kabisa Kiba alivyo na kiburi. Okay, kuna mtu anasema bwana Kiba siku hiyo akifanya hivi mimi nitatembea bila nguo. Kwa mtu anasema bwana yote hii ni njama ya kutaka Crown FM isiongelewe. This is not real, I'm telling you. Okay, kuna wadau huku wameshaanza kusema kwamba bwana hapa inavyoonekana ni kwamba hii bwana ni mbwembwe hizi zote zinatokea huku mitandaoni, Diamond mpaka kuelewana na Harmonize. Lengo ni kwamba hii story yao itrend na uzinduzi wa redio ya Kiba ambayo inafahamika kwa jina la Crown FM isipate airtime. Na mpaka sasa hivi kiukweli jambo ambalo linazungumzwa zaidi huko mitandaoni bwana ni swala hili hili la hawa jamaa kuelewana. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Salaga Athumani anasema kwamba bwana hongereni Nasib na Rajab, akiwa anamaanisha Harmonize pamoja, Rajabu ni Harmonize na Nasib ni Diamond. Alafu akasema kwamba hakika mmeudhihirishia umma wa Watanzania kuwa nyinyi ni Waislamu wa kweli na kuondoa tofauti zenu katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila la heri na ni matarajio yetu kuona kolabo yenu mpya. Maona bwana, wadau huku wameshaanza kuwa na matumaini ya hawa wasanii wao bwana kufanya ngoma ya pamoja, yani kolabo. Unaelewa bwana, hawa jamaa wakifanya kolabo, kolabo yao ya mwisho ilikuwa ni Kwangwaru mzee, ilikuwa ni moja kati ya bonge moja la track hapa Afrika Mashariki. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Juma akiona hii atazidi kubujika machozi. Kwa mtu anasema Juma Lokole uko wapi? Njoo uone huko vijana wanaelewana wanakula pamoja. Kwa mtu hapa anaitwa The Truth About Football anasema kwamba bwana huyu Harmonize sijui hafungi au ni kobe, maana wenzake wanafuturu yeye anapiga mdomo tu. Kwa mtu mwingine amesema bwana kiukweli anaye okay. Kwa mtu hapa amesema bwana kila siku watu mbalimbali wanapata okay. Haya, kwa mtu anasema bwana ndezi na ndezi, ndezi na ndizi kwenye meza moja, ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana sasa itakuwaje hii game hatujui inaelekea wapi, ngoja tuone nini watafanya baada ya hili kutokea. Kwa mtu anasema bwana Dazu Diamond ndo msanii wa kuchezea akili za Watanzania. Imagine alitengeneza bifu alafu anawarudisha chini yake, Alikiba atakuwa wapi? Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Wadau huko mitandaoni kila mtu amekuja na maoni yake kuhusiana na hili swala, lakini comment ni nyingi kama nilivyokuambia hapo awali bwana, sio kwamba labda ukadhania watu kiukweli wametiririka sana kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ambayo yeah, so kuna comment nyingine hapa. Kuna mtu anaitwa The Best 12019 amesema kwamba bwana, mbona yeye wala hali, acheni uongo, kaenda kupiga gumzo kwenye meza ya watu, hebu mwache jamaa awe na amani. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hapo Mondi anatetemeka maana anajua kabisa jeshi sio mtu mzuri. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Malachi SMG anasema kwamba bwana Crown FM utafikiri hawaoni hii habari hadi Millard Ayo ameposti. Okay, kuna media ya Alikiba inaitwa Crown FM. Ni kwamba mpaka sasa hivi hawajaposti kabisa kuhusiana na hii issue, hawajajua kwa nini. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mbona kama kajibanza wenzie wamejiachia. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mimi kiukweli nimependa sana hiki kinachoendelea. Kwa mtu hapa anasema bwana, lakini Harmonize hayo macho siamini amini. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hii ilikuwa ni futari time, sio chakula chochote, get the point mwanangu. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wale wachawi utasikia wakisema kwamba sijapenda, mlikuwa mnataka waendelee na chuki. Bwana sio poa, kila kitu huwa kina mwisho, jueni kwamba huu ndio mwisho wa ugomvi wao. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli jamaa mbona kama vile anajipendekeza, cheki hata nafasi hakupewa wala Simba hakujiangaisha kusogea akae vizuri. Kwa mtu hapa anaitwa Juma, kuna mtu mwingine anasema bwana Juma Lokole sasa hivi atakuwa anazimia huko na pressure. Jamani mtupe ratiba ya msiba. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hizo ndo comment ambazo zimejitokeza kufuatia kwa hii issue ya kuonekana Diamond na Harmonize wakiwa na futuru meza moja pale Ikulu siku ya jana jioni. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako pia katika comment section, Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.